That as people of Suna East, we stand together with our MP. He has our mandate. Ile kura alipiga kama MP ya kutoa deputy president, sisi tunamuunga mkono. Yes. Number two, we want to send a very strong message to all Kenyans and especially the elected leaders. Presidency is the symbol of unity of any country. There is no way we can have a presidency where when once number one talk, then number two comes to talk after number one. Hata kama ni boma haizi endelea. So we are asking our members of parliament, when this bill comes to your table next week, please do the honorable thing. Na wale hawakupiga wale, I think they were around 50 something, eh? Sasa hii kwa sababu wananchi wameongea, nyinyi pia muungane na sisi tupige hii kitu iende mara moja. Na ikienda pale Senate, mimi najua hii kitu itakuwa tu ni mara moja. Watu wa Migori, nataka niwaulize, mnasema Gachagua aende asiende? Gachagua aende. Aende asiende?
Kilichonishangaza, Gachagua alisema Kenya ni kampuni, kama una share ukai Kenya. Sasa kuanzia leo Gachagua amejua Kenya si kampuni ya Mkikuyu wala Mjaluo, ni Kenya kabila nzima. Sasa kampuni Gachagua, pole kwa matamshi yako yasiyokufaa. Kilichomo, nenda nyumbani, kalinde watoto wako nyumbani.
His Excellency Gachagua, sio kwamba ungoje mpaka hii vote ipigwe, naomba tu ujiuzulu. Na ukijiuzulu baba, enda relax. Namwambia His Excellency President William Samoei Ruto, also be very careful because Gachagua anaenda na lazima ujipange. Ujipange na ujue Kenya mzima inataka development. Kenya mzima iko na Wakenya na wako na chama yao na kila mtu ako na nyumba, na nyumba yetu ni Kenya. Tunasema hivi, Gachagua akienda, His Excellency the President William Samoei Ruto, usituambie kwamba tena the Vice President inarudi mlima. Afadhali ikirudi mlima uache Gachagua. Tunaomba kama Vice President imetoka, pikipiki yako ikiharibika unapanda gari.
That Gachagua must go for the impunity, to end impunity in this country. One man called the Deputy President of Republic of Kenya, he must go. To end tribalism in this country, one man called the Deputy President, Rigathi Gachagua, must go. And I'm urging the members of, or the residents of Migori County that we must also stand with our members of parliament, because I saw a number of them who voted for his impeachment. So I stand with the eight members of National Assembly from Migori County, and we are telling and we are sending a signal that we are standing with them, and we are saying one man called Gachagua must go. For the development of this country, for us to develop as a country, one man called Rigathi Gachagua must go. For us to have peace and for us to end things to do with the shareholding, one man called the Deputy President Rigathi Gachagua must go. For us to be peaceful and for us to see.
Nini watu ndio wanaingia. Leta tu hata mingi.